The bartender.
Ah, Jackie.
Mambo.
What up?
Cool, what's up?
You good? Uko fresh?
Yes, I'm good.
Hapa kuna movement ya watu wanapita hapo. Wewe ulikuwa bewa gani?
Ah, bwana nilikuwa zangu kule.
Umepoa?
Ah, nimepoa zangu.
Hebu kalia kwanza kwenye kisofa iko tupige story bwana. Huwezi kupita hivi hivi.
Nigee mrija basi hapo. Nimeona mrija. Mna nini?
Tukuongezee mirija hapa mzigo.
Eh.
Swala dogo. Uko fresh lakini?
Ah, niko poa.
Uko poa? Hivi ndo mara ya kwanza unapandaga train na wewe? Uko Aha.
Ah, katika harakati zangu hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Ya mara ya kwanza nilienda kujaribu kilimo Ifakara.
Aha. Ila wewe bwana wewe unahangaika sana. Ehe.
Mara ya pili nikapata mwaliko huko huko Ifakara kwenda kwenye shule fulani hivi ya yani kuwa kama appearance.
Ah. Okay, unaenda kuonekana kidogo special appearance sasa hiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nataka sana ku experience treni, sikutaka sio ile private car nini na nini.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia yule bosi, akasema wewe usha kupanda treni wewe?
Mhm.
Nikamwambia mimi mbona nishawahi kupanda, nikamwonyesha video.
Aha.
Nilikuwa mimi na ya nakumbuka hata nilichukua video nikawa
Umeprove kabisa kwamba nimepanda mimi. Aha.
nimeipost video.
Aha.
Ya, kwa hiyo akaelewa yani kwamba okay.
Akaelewa kwamba ulipanda. Hivi
Nikamwambia mimi katika harakati zangu nilikuwa nataka sana kulima. Mimi napenda kulima of course.
unapenda kulima?
Ya, kwa hiyo nilishajaribugi matikiti nikafeli, nikaja nikajaribu vitunguu vikaenda na maji. Kwa hiyo kuna vitu vingi nikasema this time nataka kujaribu mchele yani mpunga.
Aha. Yeah. Mchele sasa hiyo. Hiyo ndo this time ambao tuko sasa hivi tunaongea hapa.
Ndo no those days.
Hizo siku zilizopita.
Nilivyoshindwa huko si ndo nikajikita kwenye vitambaa tandika.
Mamdogo, nakubali. Safi. Hivi ili treni mamangu hii ni changamoto. Kama umepanda siku ya kwanza unaweza ukapagawa.
Unaweza kuogopa.
Moment yako ilikuwaje kwa mara ya kwanza unapanda treni?
Kwanza nilikuwa naogopa,
Aha.
lakini kwa sababu nilikuwa naenda kwa ajili ya biashara, sikutakiwa kutumia hela nyingi sana.
Yeah. Mhm.
Nilitakiwa nijue kwamba usafiri wa bei ya chini ni nini, ili nikija kwa mkuu naangalia mazao yangu niwe natumia, kwa sababu unajua biashara kama kilimo,
Yeah. Yeah. Aha. Yeah. Yeah.
hela ndogo tu tayari yani umekula mtaji, umeelewa?
Mhm. Mm.
So nikasema mimi acha nijaribu treni. So nimepanda, changamoto.
Yeah. Kwa mara ya kwanza sio changamoto sana.
Mara ya kwanza mimi sikujua, no, mara ya kwanza sikujua kama yani unajua ukiwa una mto wako na shuka lako unakuwa una ball lakini mara ya pili kwao nikawa naendelea kujifunza jinsi gani ya kuwa kwenye treni.
Aha. Umepoa, umejiacha nini? Yeah. Yeah. Sasa hivi ushazoea.
Ni usafiri poa, nishazoea na na enjoy yani.
Safi. Mimi nataka nijue ni vitu gani ambavyo Jacqueline WOLPER hapendi kufanyiwa na mtu akiwa anasafiri kwenye treni au kwenye ndege, kwenye gari. Nazungumzia mtu wako wa karibu au labda humjui umekutana naye. Akileta miaisho gani kwako unaona sio liti?
Inategemea kama mtu ambaye yuko sober hajalewa alafu anafanya mieyusho, na mimi namzingua, lakini kama mtu amelewa namuelewa.
Akiwa sober.
Yani akiwa hajalewa alafu analeta mieyusho,
Aha. Aha.
hapo kiukweli nitamzingua. Lakini kama amelewa, always najua pombe huwezi kushindana na mtu anayekunywa pombe.
Okay.
Lakini sipendi kukaa na mtu ambaye asiyenukia.
Bango ni kubwa.
Yani napenda mtu awe na smile nzuri nini, yani smell, you know?
Aha. Aha. Kwa nini unapenda mtu ambaye ananukia sana?
Yeah.
Hapo umemzungumzia mwanaume sasa, wote wanukie mpaka mtoto wa kike.
Yoyote yani, kwa sababu unajua safari ni ndefu, alafu ukiwa una harufu harufu fulani uzielewi, unakuwa unachanganyikiwa.
Ah. Unatuchanganya. Nakuelewa.
Babu, kwani unisikii mimi nanukia hapo?
Lazima upoe unukie.
Napenda sana.
Hivi ni unakuwa mtu aina gani ukipita sehemu ambayo inatisha, inaogopesha, alafu uko peke yako? Reaction yako inakuwa ni ipi? Au na uwaga unaimbaga peke yako unazuga? Unajua kuna mtu akitokaga usiku bwana peke yake akiwa anaogopa sana anaanza kuimba.
Hapana. Unajua tatizo langu Jay ni moja.
Yeah. Mhm.
Mimi nimeishi kijijini maisha yangu ya ukuaji, yani kwenye kukua.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo kijijini kule sometimes tunaweza tukawa tumechelewa kurudisha mbuzi bomani.
Yeah. Yeah.
Sababu tulikuwa tunachunga mbuzi, tuna ratiba za kuchunga mbuzi, yani kama hivi zamu yangu kuchunga au zamu yangu kwenda kukata majani.
Yeah.
Kwa hiyo obvious kule kijijini ni kagiza kakiingia, yani unakuwa mtu tayari, yani kwa nimeshajijenga sana automatic, yeah.
Automatically, yani akili yako imeshakaa.
Kwa hiyo mara nyingi mimi sio muoga kabisa, yani kulingana labda na mazingira niloishi, nimeishi sehemu ambayo tunatumia vibatari, sebleni, chemli, umeona, mpaka kuja kupata umeme ni muda yani mbele baadaye, wakati ndo unataka kuja kuhamia mjini, unajua.
Oh. Aha. Yeah. Ni process kidogo. Yeah. Okay. Hivi nawe kwa siku huwaga unabadilishaga nguo mara mbili kwa sababu naye ni star. Yaani asubuhi afu ikifika mchana tunatoa tunavaa nyingine.
Hapana, inategemea na mishemishe.
How?
Kama nikiwa zangu Tandika, napiga zangu vazi moja, nikirudi home night dress tu na chill, kwa sababu mi mara nyingi huwaga na chill home, sipendi kutoka.
Mhm. Aha. Yeah. Mm. Aha. Mhm.
So kama Tandika huku mwanzo, yani kwa mfano nikitoka Tandika, sababu Tandika tunafunga saa 12 kwenye sehemu ya vitambaa, kule kwenye kushona tunafunga, inategemea kama tuna kazi za watu mpaka saa 5.
Yeah. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nikitoka kule obvious nakuwa na nguo moja tu, lakini kwa mfano nikiwa kwenye mishemishe zangu nyingine, nikiwa ndani labda kwa mfano nitaoga ile asubuhi, umeona, nitafanya usafi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mara nyingi napenda kufanya usafi chumbani kwangu mwenyewe na sehemu yangu ile ya counter, kwa sababu mimi na counter ya ndani na counter ya nje.
Kweli. Wewe hutaki ujinga, ni kunywa na kuwaka na kupoa.
No, hata kama sio kunywa, lakini ni sehemu ambayo zinanitengenezea mazingira ya kutoka yani.
Yeah. Una chill sehemu moja.
Una chill sehemu moja, inapunguza pia kutokutumia hela rafu, kwa sababu hela pombe unayokunywa pale nyumbani ni tofauti na unayoenda kunywa sehemu nyingine.
True. Mm. Kweli, nakuelewa.
Umeona? Yeah, so napenda kuchill na watu wangu au mimi mwenyewe.
Mm. Yeah.
Washikaji wakija, kila kinywaji lazima waeni kiwepo wanachotaka.
Safi. Big time.
Yeah, so
Hivi unajisikiaje wewe bwana, unaona marafiki zako wa karibu wanaolewa kila siku, alafu wewe Jackie hutaki kuolewa, huko umechill sana. Lakini ukiangalia marafiki zako wa karibu wanaolewa, unajua.
mi sija accept
Alafu na wewe unaenda kwenye harusi fresh yani. Wewe vipi?
actually, okay, actually sija accept kuolewa, lakini niki accept kuolewa hata kesho nitaolewa, ila sija accept kwa sababu labda unakutana na mtu sio sahihi, au unakutana na mtu ambaye yani unaona kabisa huyu anafaa kuchill naye kupoteza muda, lakini hafai kunioa, kwa sababu unajua bwana, ndoa ni kitu fulani hivi ambacho unatakiwa uwe nacho makini sana.
Yeah. Uh-huh. Mm. Ah. Yeah.
Sio ndoa tu, hata relationship.
For sure. Yeah.
Kwa mfano kama mimi ni mtu wa attitude sana, lakini I know how to love, najua kupenda sana, lakini ni mtu wa attitude kinoma.
Mhm. Yeah. Yeah.
Boyfriend wangu yani akinizingua mi nikinuna na yeye akinuna ndo yani ndo tumepotezeana.
Nakubali.
Umeelewa? Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naona kama huyu kwenye boyfriend tumenuniana afu kashindwa kunirudisha kwenye line, it means kwamba hata kwenye ndoa hatutowezana. Ndio ile kwamba unasikia umeolewa alafu umeachika, unaonekana malaya, kumbe ni attitude zako tu ndo ulivyo, ndo the way ulivyo. So
Ambayo inabidi muuni naye aelewe.
yani muuni inabidi aelewe, akuelewa, yani akuelewe, muishi yani kwenye laini moja.
Yeah. Kweli.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi mimi nakosaga yule mtu ambaye tunaenda kwenye laini moja, kwa sababu unajua ukishakuwa star tayari tuna mambo mengi tunafanya.
Big time. Yeah.
Sometimes unaweza kukutana na mtu mmechill, mmekumbatiana, boyfriend hataki.
Yeah. True.
Labda umekutana na mtu kakuelewa, ni crush wako anakuposti, boyfriend hataki.
Yeah.
Sasa kuna limits kwenye maisha, hutakiwi mtu akuwekee limits.
Yeah. Kweli.
Kitu kwenye maisha ambacho kinatakiwa kukustress ni ile sehemu ambayo inakuingizia ugali tu.
Bas.
Ukiruhusu mapenzi ya kustress hautoishi, utapagawa, utashindwa kutafuta hela.
Utapagawa. Kweli.
Kwa hiyo mimi mara nyingi napendaga sana kazi yangu ini stress, sipendi yani mapenzi yani stress.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta sometime nayaacha mapenzi yakae pembeni, afu mimi naendelea. Afu mimi fresh tu, nikiwa niko na mahusiano, nikiwa sina fresh.
WOLPER ameongea jamani.
Kwa hiyo yani najikutaga tu nipo humo.
Hebu tukuongezee drinks au inakuwaje? Tuongeze.
Nipo bado.
Ah, bwana WOLPER ameongea jamani. Hey. Bwana tunaelekea Kigoma unajua. Na it's all about 10 years ya Diamond Platnumz, 10 za Platnumz. Tupo kwenye treni na tuko live kabisa, tunapiga hapa hapa story kwenye treni. Wewe umekuwa mmoja wapo ambaye unaelekea pia Kigoma na umekuwa ndani pia kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Hauwezi kukosa cha kuongea. Hebu ongea ambacho unataka kuongea.
Unajua nikitaka nikwambie kwamba mimi mtafutaji, unajua mimi Kigoma nimeshafika.
Yeah. Nakubali. Umetafuta nini? Umepata nini KG?
Mimi Kigoma nilienda na basi.
Yeah.
Nikalala njiani.
Hiyo ulikuwa peke yako, ulikuwa na nani?
Nimefika kule na vumbi sana, niko peke yangu naenda kucheza movie.
Aha.
Afu hiyo movie sijalipo hata kititi, yani kibunda cha maana wala nini, lakini ipo mpaka leo, sijui inaitwaje ile movie nakumbuka.
Lakini ilitoka kwanza. Aha.
Kwa hiyo nimeenda Kigoma, nilipofika pale nikamwambia kwanza wale watu naocheza nao walioniita, nikamwambia bwana mimi sichezi
Yeah. Mhm.
mpaka nione hela ya tiketi ya ndege ya kurudi.
Umetubu baada ya kupanda basi sasa.
We, nililala kuna sehemu inaitwa nini pale kwenye kigesti fulani hivi, ndo tulilala njiani afu tukafika kesho yake.
Ukaamua utafute ndege. Yeah. Aha. Aha.
Kwa hiyo Kigoma hii ni mara yangu ya pili, lakini sasa hivi nimeenda for good.
Yeah. Yeah.
Lakini kipindi kile nilikuwa naenda kwa ajili ya kufight, ndo nilikuwa hata sijapata jina, ndo natafuta yani jina.
Unalitafuta jina likae vizuri upige mtonyo. I got you.
Yeah, kwa hiyo respect ni waliokuwepo waliniona, wataniona kwa sasa hivi, and I'm happy kujoin tena na shabiki zangu, kwa sababu unajua Kigoma kunatia uvivu.
Yeah. Big time. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ukipata time kama hivi ya kwenda, unajua sometimes uko na washikaji wengi.
Na uko na washikaji wengi. Yeah.
Sometimes ukikutana na mashabiki zako, yani inakuwa dope sana.
Yeah. Inakuwa dope.
Kwa hiyo ukipata chance kama hii ya kwenda unasalimia mashabiki zako, wanakubali, wanaendelea kukuweka kwenye line.
Big time. Yeah. Yeah.
So it's dope. Alafu pia na respect Nasibu kuchagua nyumbani kwao.
Kabisa. Kwenda kumalizia mwaka.
Unajua anaweza akatokea tu rais akasema kwamba bwana rais tu anaweza akatokea, sio huyu mshua, labda kuna kipindi rais akasema kwamba kila mtu akakae kwao alipozaliwa.
Yeah. Yeah. Kila mtu aende zake nyumbani. Ehe.
Umeona? Sasa kama kwenu hujatengeneza njia nzuri inakuwaje?
Aha.
Kwa hiyo hizi pia ni njia za kuweza kutengeneza kwenu, yani kujaribu kuwa karibu na watu wa kwenu. So that's so dope.
Okay. Mimi naomba nisaidie kero zako tatu za Diamond Platnumz kwako zinakuwa ni zipi?
Yeah.
Hatuwezi kumsifia kila siku, lazima kuna miaisho yake pia atakuwa anazingua.
Unajua tatizo la shabiki wa damu ni mbaya sana.
Yeah.
Ukiwa unamshabikia mtu ni mtu wako, sijui inakuwaje rafiki yangu.
Mm.
Mimi kwa paka sometimes mimi naangaliaga mashabiki zangu nasema huyu snitch nini?
Kwa nini?
Mbona hapa nimezingua afu ananisifia?
Ah, unaona huyo kama ananisnitch.
Umeona? Kwa sasa mimi kwa Diamond nitakuwa snitch. Mimi kila kitu namsifia kwa sababu si mwanangu, afu mimi si ndo shabiki kabisa sasa.
Kweli? Sasa WOLPER, mimi naambiwaga ukimtaka mwanaume lazima umpate. Yaani kama wewe umemtaka yule, utampata tu kwa namna yoyote. Ndio inavyokuaga.
Inategemea kwa sababu
Yeah.
sijawahi kutaka yani sio michongo yangu.
Mhm.
Kwa sababu mimi sio mtu wa mapenzi sana, yani ile kukubali, yani kwamba eti nakukubali nakutaka.
Mm.
Sio mtu wa michongo hiyo sana. Ila sometimes mtu unaweza ukamuadmire mtu the way alivyo, alafu ukataka awe rafiki yako, alafu pale ukataka kuwa rafiki yako ndo mkakatana, yani kama yani ikawa hivyo.
Yeah. Mikato ni mingi.
Lakini sio kwamba eti mimi niseme nakutaka, yani waga sio michongo yangu sana. Mimi napenda sana hela mshikaji wangu.
Hautakagi sana. Nakubali hela kwanza.
Mapenzi sio sana.
Ah, mapenzi huwaga huyaruhusu sana.
Siyaruhusu sana yani. Yani nataka mpenzi wangu awe mshikaji wangu sana, yani hata kama
Hata akichiti kwako isikusumbue pia.
yani tusisumbuane, lakini pia tuheshimiane.
Ah, kwa hiyo akichiti pia ni sawa.
No, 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 no. Achiti lakini nisione. Ila mimi sina limit kwa mwanaume wangu. Unajua mimi naweza nikakudate ukahisi kama sikupendi.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Kweli eh? Yeah.
Kwanza sina muda wa kufuatilia simu yako.
Mm.
Sina muda wa kufuatilia si umemposti nani.
Mhm.
Sina muda wa kusema kwamba eti yo umerudi nyumbani, ah, sijarudi, kwa nini? Sijui nianze kukumind.
Yeah.
Siwezi yani.
Mm.
Alafu nina mood sana katika kusex, yani kwenye game nakuwa na mood sana. Kwa sasa wewe unaweza ukahisi kwamba huyu demu wangu mbona ni sex.
Eh. Walete.
Mbona huyu demu wangu mbona ni sex, atakuwa kuna mshikaji ananisaidia, kumbe hata usaidiwi, basi tu mood.
Eh. Eh. Ah. Kweli. Hizo mood zinatokana na nini? Lakini hapo ulivyosema kwamba haushiki simu yake au mfuatilii, hautaki kujua anafanya nini. Ukiona mtu anaongea hivyo, ujue kuna tukio alishawahi kukutana nalo likamfundisha yeye kutokufuatilia vitu vya watu. Wewe ulifanyiwa nini?
Actually sijawahi kabisa, sijui nikoje, sijawahi kufuatilia kabisa simu ya mpenzi wangu, sijawahi kusema ukweli, ila ilishawahi kutokea kwamba yani message imeingia, alafu yani yule mtu akashtuka mpaka nikataka kuangalia, sijui unaelewa?
Aha. Aha. Yeah. Ah, yani yeye mwenyewe ameshtuka.
Yani yeye mwenyewe kajishtukia ni kwamba sasa, yani sijui unaelewa.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo yani mpaka mimi nikataka kutaka kujua
Mhm.
huyu katumiwa nini, pale ndo vita ilipoanza.
Yeah.
Lakini yani from nowhere mimi eti sijui umeenda bafuni niangalie simu nianze kupakua nianze kufanya nini, no, I cannot do that.
Yeah. Nakubali.
Yeah.
Hivi umesahau mpaka umepima ukimwi lini?
Hapana, mi napima sana.
Ah. Unapimaga sana eh?
Napima sana ila kwa sasa hivi sijapata sababu ya kupima.
Kwa nini?
Sijacheza karata mbaya, sijataka labda mtoto au sijataka nini.
Mhm.
Kwa hiyo sijapata sababu ya kupima hivi kati, lakini nimepima mwisho.
Yeah. Kweli.
Kuna muda hapa katikati hapa nilikutana na mtu akataka tupime, kwa hiyo tukapima fresh.
Yeah. Mhm. Kweli.
Yeah.
Big time. Unasema hujapitia karakta fulani za kipumbavu. Hebu tuongeze kwanza Pepsi ili tukae vizuri, si ndio? Tuongeze kidogo.
Haina noma. Pepsi please.
Sawa. Umesema kwamba umekutana na karakta, haujakutana na karakta mbaya. Hivi karakta mbaya huwaga zina saini yake, huwaga unazijua? Kuna sehemu ukipita unajua hapa nimecheza pabaya.
Huwezi kuzijua ila sometimes unaweza ongeza kidogo.
Eh. Tena eh? Aha.
Sometimes unaweza ukawa umechill na mtu akakuona ndo akakwambia huyo jamaa mbona ana scandal, umeona anafanya hivi ana hivi, you know.
Aha. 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 Mhm.
Kwa zile kidogo zinashtua jamani, unajua eh?
Yeah.
So unajikuta mwenyewe unaenda kupima, japokuwa asikwambie mtu.
Aha. Yeah.
Yani mi siamini sana katika urahisi wa kupata huo ugonjwa, sio rahisi kabisa.
Kweli? How?
Yani sio rahisi. Kwa sababu gani?
Aha.
Labda yani wewe uwe mchafu sana yani kwenye mechi, au labda sijui uwe sijui yani sijui, lakini mi naona tu sio rahisi yani.
Aha. Sio kirahisi kama unavyofikiria.
Kwa sababu kama unakuta mtu ulishasikia na skendo fulani, afu umeenda umepima zaidi hata mara tatu, umekuta hauna, it means kwamba sio kila mtu anaweza kupata.
Aha. Kweli. I got you.
Trust me. Yani sio kila mtu anaweza kupata. Sijui ni nini au sijui ni Mungu anakuwa ameandikia, I don't know, lakini sio rahisi sana.
Kama hivyo unavyofikiria.
Trust me. Yeah, sio rahisi sana.
Nakubali. Hivi hapa nilisikia kuna kipindi fulani unaenda Arusha juzi.
Yeah.
Mimi nikajua unahamia Arusha kabisa. Lakini tupo na kuona tena town unarudi. Ulienda kwa ajili ya sikukuu au ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Mimi unajua sasa hivi na miezi mitano Arusha nimehamia, yani naishi kule.
Ile mazima yani. Ah.
Mi jana nimetoka Arusha, nimefika hoteli, nimeoga, nimepack, nimekuja.
Mhm.
Mi saa 10:30 nilikuwa pale nasubiri treni.
Okay. Aha.
Yeah, kwa hiyo sikulala kabisa, nimepata muda wa kulala kwenye treni.
Town jua kali eh?
Mi naishi kule.
Town jua kali haupataki sasa hivi. Kwa nini unakimbia?
Actually nilienda kwa ajili ya maisha. Mi napenda kulima, narudia tena.
Ah. Kwa kuna vitu vyako unavitafuta.
Arusha kimenipeleka kilimo.
Aha.
Lakini nimefeli kitu kimoja.
Yeah.
Walionipokea walinipiga. Nikakutana na mtu sahihi
Walikutapeli.
akanambia bora hiyo hela ulopoteza usiendelee kupoteza.
Yeah. Aha.
Acha hichi kipindi kipite, jipange, nitakufundisha njia za kupita.
Aha. Okay.
Kwa mimi nikawa tayari ninaelewa yani.
Hivi Hivi ni mbaya sana kwako kwa mtu ambaye umedate naye kwa almost miaka 2, afu akatokea boya mmoja tu hivi mtoto wa kike ambaye naye anataka kudate naye, kwako unamwachia tu kiroho safi?
Yeah. Sio miwili, hata minne.
2 years, miaka 4, alafu kuna mpumbavu ametokea kwa siku moja tu.
Yaani kwanza, yani mimi hicho kitu nilisema labda let's say sasa hivi labda naweza nikabadilika nikapambania penzi langu.
Yeah. Okay.
Labda. Na sijui atoke mtu gani anifundishe nifanye hivyo, lakini ni kitu ambacho mimi nilishakuwa sitaki kujiwekea kupambania mapenzi, yani kugombania penzi langu.
Okay.
Kwa sababu unakuta mtu umemdate for so long, maybe hata umemtengeneza, labda alikuwa mshamba fulani tu, afu ukawa naye kizazi, ukakubali, ukatukanwa, lakini from nowhere anatokea mtu yeye anataka kukuchiti kuondoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa huyo mtu utagombana naye rafiki yangu, utapoteza muda wako.
Fair. Ah.
Otherwise unagombana naye huna la kufanya.
Ah.
Mimi Jay siwezi kuacha vitu vyangu mimi nikagombana na mapenzi, yani nikatukanana na mwanamke, alafu yule mwanamke anaweza akakaa akaniogopa, akahisi kama labda naweza nikampiga au nikakutana naye nikazingua, kwa sababu anashangaa hivi mimi nimemkuta kwenye relationship yake afu nimemchukua bwana yake afu yuko cool, unajua Kwa kile kitu kinakuwa kinamuumiza mtu, yani yeye ndo anaumia na yeye na bwana yake ndo anakuwa anaumia, lakini mimi nakuwa fresh tu, naumia lakini navumilia.
Afrika cool, eh? Okay. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Unajisikiaje ukikutana na rafiki yako wa karibu ambaye amepigika kimaisha, amechoka na alikuwa ni mwanao sana? Wewe wago na reaction yako inakuwaje?
Mimi ujue mbali na ugumu wote, mimi na moyo mdogo sana, afu nina moyo wa kusaidia kishenzi. Kwa hiyo hivyo vitu vinaniumizaga sana, afu sitakai kukutana navyo, ila ni mshauri mzuri sana, na ukinisikiliza utarudi kwenye line.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Hivi Freemason ni nini?
Unajua Freemason mimi nilikuwa naiona tu kwenye magazeti, kwenye TV, sijui stories na nini.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna kipindi bwana,
Yeah.
hichi kitu hichi natamanigi kirudi nyuma. Kuna kipindi gazeti moja hivi
Yeah.
lili, unajua pale posta pale kama kuna sehemu hivi ya Freemason Jengo lile.
Yeah, jengo lile limeandikwa kwa juu pale.
Sasa kuna kipindi nilikuwa na ushikaji sana na gazeti fulani hivi. Kwa hiyo nikapangwa kabisa, yani nipite pale kwenye lile jengo.
Yeah.
Umeona? Wapige picha na nini na nini. Mimi nikawa nimekubali, ndo kipindi hicho.
Yaani wamekupanga wewe upite kwenye lile jengo.
Ndo kipindi hicho sijawa na jina sana, lakini yani ndo kipindi kilikuwa yani ma Freemason nini na nini na nini sana.
Lipo. Yeah.
Kwa mimi nikapitaga kwenye lile jengo nikapigwa picha.
Aha.
Umeona?
Maisha.
Picha ya kwanza ikawa haijatoka vizuri, nikaamua nipite tena. Sasa kesho yake nakuja kujiona kwenye gazeti kwamba WOLPER
Aha. Freemason. Ah, baadaye kupita pale.
Kuba, baadaye sana, baadaye huwezi ukaamini.
Sema wewe ulilipwa. Ulilipwa.
Yaani hiyo story ya kipumbavu kweli, alafu naonaga kama ni aibu, sitakaga hata kuiongelea.
Aha.
Lakini kwa kuwa umeniuliza inabidi niongelee kidogo ya.
Inabidi tuishi tu. Yeah.
Hakuna hata malipo, ila nikaja nikagundua kitu kimoja cha ajabu sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa natafutwa baada ya kuandikwa kwenye ile gazeti, watu wananitafuta.
Kwenye gazeti sasa. Ambao wao ni watu wengi waingie.
Wanataka na wao waingie Freemason, rafiki yangu. Ingine hiyo moja nilimhadisiaga paka Millard.
Aha.
Sema simu ilikuwa haina uwezo wa kurekodi, lakini nilikuwa naulizwa kwamba yani Freemason mimi na uwezo hata kumuua, yani mtu anasema yani ana uwezo wa kumuua mama yake ili ajiunge huko.
Yeah.
Kwa hiyo nimwambie ni njia gani apite. Kwa mimi nikawa nataka kujaribu sana kujua Freemason ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni mpaka leo hii sijawahi kujua Freemason ni nini, kuna michongo gani, kuna faida gani, yani sijawahi kujua yani.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Big time. Hivi ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine utakuwa unalikumbuka?
Yani vipi?
Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine utakuwa unalikumbuka ambayo nimekuuliza?
Nimekumbuka la kuhamia Arusha na la kupanda treni.
Yeah. Okay. Kitu gani ambacho si hatukijui kabisa kutoka kwa WOLPER?
Nakuwaga na moods yani kwenye mahusiano.
Okay.
Alafu pia nakuwa sipambanii mahusiano.
Yeah.
Kwa yani mpenzi wangu akichukuliwa mimi fresh tu.
Big time, yeah.
Naumia inaisha.
Mambo yanaendelea. Safi bwana.
Yani hicho ndo kitu ambacho mimi kuna muda yani watu wangu wa karibu wananiambia nibadilike. Yeah, yani change, yani kwamba nisiwe hivyo yani.
Uchange kabisa. Inaweza kukuletea matatizo baadaye, lakini
Kwa sababu yeah, kwanza sio baadaye imeshaanza yani kwa imeni affect yani kwa sababu sasa mtu utakuwa una hasira kwamba utakuwa sasa unakuwa yani unabadilisha, unakuwa unashindwa, ya it makes sense.
inaanza kuletea matatizo sasa hivi. Inakuwa it makes sense.
So nitajifunza sasa hivi.
Yeah. Sawa. Tumefika chimbo bwana, train yetu imesimama sasa hivi, watu wanapiga nyama huko chini. Mimi najua unaweza ukashuka alafu tukarudi tena baadaye tunaendelea na story kama kawa. This is how we do, si ndio? Mimi nishukuru kwa time yako WOLPER, utarudi tena hapa, si tupo?
Nakubali. Hamna shida. Mimi sina pita pita.
Big time. Sawa.
The bartender.